Winga mpya ambaye anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga amenukuliwa kupitia gazeti la michezo la Sport Extra, ambako amesema kwamba tayari nimeshafanya mazungumzo na Yanga na yamekwenda vizuri. Kwa sasa nasubiri kutumiwa fedha za usajili ambazo tulikubaliana. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa mchezaji huyo mpya anayetajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, huku taarifa zikiwa zinaeleza kwamba mambo yanakwenda vizuri ama dili lake kati yake yeye pamoja na mabosi wa Yanga linaelekea pazuri zaidi, na nyota huyo huenda wakati wowote anaweza kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Ikoje nitakufahamisha hapa, lakini pia bado wameendelea kuweza kutajwa wachezaji mbalimbali ama majina mbalimbali kwenye tetesi za usajili kuelekea dirisha kubwa ambalo litafunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020, lakini pia litafungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi huo huo wa 8. Kwa hiyo tukae mkao mzuri ama tukae mkao wa kuona mabadiliko, na kikosi cha Yanga ambacho kinatajwa lazima kitafanyiwa mabadiliko kwa sababu wamejitathmini na kuweza kuona kwamba kuna haja ya timu kuweza kusajili wachezaji, si wachezaji tu bali wachezaji wenye viwango ama wachezaji wenye sifa za kuweza kuichezea Yanga. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo unakwepo, Twitter, Instagram, ifollow pia Voice Kitaa TV. Unaweza kuweza kutana pia na taarifa mbalimbali pale na unaruhusiwa pia kuweza kuiacha maoni yako. Big up nyingi sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba mshambuliaji kiungo ama mshambuliaji mpya ambaye anatajwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga ameripotiwa kwamba tayari mambo yanakwenda vizuri kwa hivi sasa, na kinachosubiriwa mchezaji huyo ni kuweza kutumiwa fedha zake za usajili na kitita ambacho kinatajwa pia cha shilingi milioni 340. Basi hicho ndicho ambacho kinaweza kuweza kumfanya nyota huyo kuweza kuivalia jezi ya njano na rangi ya kijani kwa msimu ujao ama msimu mpya wa 2021 ambao utaanza baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Na hivi karibuni taarifa mbalimbali zimekuwa zikimuhusisha winga huyo kuweza kuwepo kwenye mazungumzo na kumalizana na Yanga ambayo inapata jeuri ya usajili kupitia wadhamini wao, naizungumzia kampuni ya GSM. Kupitia chanzo cha gazeti la Sport Extra ambao ameripoti anasema kuwa winga huyo tayari ameshakwisha kufanya mazungumzo na klabu hiyo na wamekubaliana kila kitu, na kilichobaki ni kuweza kutumiwa fedha zake ambazo inatajwa ni shilingi milioni 340 ambazo uongozi umeweza kuweza kumwahidi. Kupitia kwenye gazeti hilo amenukuliwa mtoa taarifa na kusema kwamba uongozi wa Yanga unaohusika na usajili ulishafanya mazungumzo ya awali na Tuisila na mazungumzo yameshakwisha kukamilika. Kilichobaki ni masuala ya fedha, ambapo makubaliano ni mchezaji kupatiwa shilingi milioni 340 ambazo ni ada ya usajili, lakini bado fedha hazijatumwa. Wanachotaka kufanya Yanga ni kusubiri mipaka ya DR Congo ifunguliwe ili waweze kumtumia pia aweze kuweza kuungana na wachezaji wenzake. Amenukuliwa mtoa taarifa kwa mujibu wa gazeti la michezo la Sport Extra ambalo limeweza kuweza kupenyeza kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini kupitia kwenye gazeti hilo hilo ambako Tuisila Kisinda amenukuliwa na amesema kwamba tayari nimeshafanya mazungumzo na Yanga na yanakwenda vizuri kwa sasa, na subiri kuweza kutumiwa fedha za usajili ambazo tulikubaliana. Fedha hizo ni siri yangu, nikitumiwa tu na kuja Yanga mara moja kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu hiyo. Kisinda ambaye pia unafahamu anaitumikia kikosi cha DR Congo na pia anatokea taifa moja na wachezaji wengi tu ambao wanacheza kwenye klabu ya Yanga akiwemo Papi Kabamba, Shishimbi, David Molinga, Falcao. Lakini pia Yanga inaonekana imekuwa ikivutiwa sana na wachezaji kutokea DR Congo, na ukizungumzia miongoni mwa majina ya nyota ambao wametajwa sana kwenye tetesi za usajili kwa kipindi hiki, basi ni jina la Tuisila Kisinda, na kama Yanga wasipo inasa saini ya nyota huyo, basi huenda tukamwona mchezaji huyo akiibukia upande mwingine ama akiibukia katika timu nyingine ambayo inaweza kuweza kumsajili. Na wanafahamu kawaida ya Yanga imekuwa na jicho la kuweza kuwaona wachezaji wazuri na mara nyingi wamekuwa wakiwakosa. Kwa hiyo huenda mambo yakienda vizuri kuhusiana na tetesi hizi za Tuisila Kisinda ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa ukubwa sana, basi anaweza kuweza kujiunga na kikosi hicho na tukamshuhudia kwenye msimu mpya utakaoanza hivi karibuni baada ya huu kuweza kumalizika. Lakini unafahamu Yanga ipo katika mkakati mzito wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi, lakini kikosi kinakuwa bora zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Na kuthibitisha hilo, wamekuwa wakiangalia huku na kule kuweza kuona ni jinsi gani ama ni kipi ambacho wanaweza kuweza kukifanya kwa wachezaji wa kizawa. Kwa hivi sasa linatajwa jina la kiungo pia anayechezea klabu ya Kagera Sugar, na mzungumzia Awesu Rastamani huyo ambaye yeye anasema kuwa kwa muda mrefu amekuwa akisikia pia tetesi za kuhitajika na Yanga, na sasa amewaita mezani wanajangwani hao kuweza kuzungumza kama wako serious ili waweze kuweza kumaliza biashara mapema kabisa. Na nyota huyo ambaye pia amekuwa na kiwango bora tangu aanze soka la ushindani akiwa na Madini Football Club, lakini pia unafahamu wakati alivyoisumbua Simba kwenye mechi ya FA, na anatajwa pia kuweza kuindwa na Yanga ama ametajwa kuweza kuingia kwenye rada za Yanga baada ya mechi hizo za kitambo kidogo, ikiwemo mchezo wa Madini ambao mabosi wa Simba walimuita na kuweza kubadilishana naye namba za simu, lakini baadaye naona wakaamua kuweza kuachana naye, na hadi sasa mzenji huyo ama Mzanzibari huyo ameshatupia mabao 6, ikiwa mawili ya kombe la shirikisho, lakini pia mabao 4 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na pia ameiwezesha timu yake ambayo ilifika katika hatua ya robo finali katika michuano ya FA na nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ikiwa na alama 40 na hivi ambazo wameshakwisha kuweza kuzivuna mpaka hivi sasa. Na Awesu Awesu anasema kwamba mkataba wangu na Kagera Sugar umeshaisha, isipokuwa tunakamilisha mechi zilizobaki, na kama Yanga wananihitaji waje tuzungumze, hakuna linaloshindikana kwenye soka. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuweka wazi Awesu Awesu ambaye pia aliwasumbua sana Yanga na aliwapa wakati mgumu haswa kwenye mechi ya kombe la shirikisho, nazungumzia FA, licha ya kwamba uliweza kuweza kupoteza. Na pia anasema kwamba hachagui timu ya kufanya nayo kazi bali ile itakayompa uhakika wa maisha na nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza, basi kwake yeye hana tatizo. Anasema kazi yangu ni mpira, na mnukuu Awesu, na siwezi kuweka masharti au kuchagua zaidi timu gani niichezee. Kimsingi popote naweza kukipiga, ilimradi nihakikishiwe mazingira mazuri ya kufanya kazi. Nimefanya kazi na timu kadhaa na kote nimekuwa na wakati mzuri, hivyo kwangu popote kambi, kama masharti yangu yatakuwa vizuri. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Awesu Awesu, kiungo fundi kutoka ndani ya club ya Kagera Sugar na Tumeshuhudia Kagera, kila mmoja ni shahidi kwa kiwango ambacho wamekuwa nacho na spirit ambayo wanayo wachezaji. Yaani ukiitazama Kagera kwa jinsi ambavyo inacheza, inaonyesha kabisa kwamba wachezaji walionao japo ni wengi ni wachezaji wa zawa, ila wamekuwa wakitoa sana ushindani, hasa wanapokutana vilabu hivi vikubwa ama vilabu vikongwe vya Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo Awesu Awesu kwanza mkataba wake unamalizika na Kagera Sugar, na mwenyewe anasema kwamba yupo tayari kuweza kucheza timu yoyote ile, hachagui wala hana shaka, lakini ahakikishiwe kwamba tu mazingira yatakuwa mazuri kwa masuala ya maslahi, lakini pia nafasi ya kuweza kucheza katika timu, yeye atakuwa hana hiana na anaweza kuweza kusaini timu yoyote ambayo itamhitaji. Nilikuwa nikisikiliza baadhi ya mazungumzo ya wachambuzi wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, walikuwa wakimzungumzia Awesu Awesu na kiwango ambacho amekionyesha kwa msimu huu, na mmoja akathubutu kusema kwamba Kagera Sugar hawana nguvu yoyote ya kuweza kumzuia Awesu Awesu, na wanamuona Awesu Awesu kwenye timu mojawapo kubwa kwenye msimu ujao kwa sababu ya kiwango ambacho ameweza kuweza kukionyesha, na akathubutu kusema kwamba anaona kabisa kuna nafasi yake kwenye hizo timu kubwa. Mmoja wa wachambuzi wa masuala ya soka. Sasa tusubirie tuweze kuona kama ataibukia upande upi. Je, ni Yanga kama ambavyo taarifa zimekuwa zikiripotiwa ama tetesi hizi? Lakini vyote hivi vitazima siku ya tarehe 1, ama tafahamu ukweli kuanzia tarehe 1 mpaka siku ya tarehe 31. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa Sniper Boy, big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, iandike maoni yako na mimi nitakupa big up. Lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.